You guys, I'm wishing you guys the best week ahead and the happiest of all Mondays. Here we don't believe in Monday blue. You guys, the next video, guys, is gonna blow your mind. My artist is at his farm, and I want you to understand something. Can you imagine being homeless? Can you imagine being on the streets, what they call a panya? And from being homeless and being a panya to owning land, land, and not just any land, green land, vast land, where you can grow plants and all of that and a bag of chips. My artist is an actual miracle. So next you're gonna hear the story and the journey that it took for him to get from there to there. Are we together on the front row? And the most important message you should get from this story is that anything is possible. Anything is possible. You can do anything you set your mind to for as long as you believe in God and for as long as you're ready to do hard work and don't mind the haters. Thank you guys so much. Have a wonderful week ahead. God bless you. Work hard, keep God first, and everything is possible.
All right, all the way from Westlands to Matuu. Unasema ati nini? Tumefika kwa Gwang the Prophet land. Hapa tuko kwake. Imagine aliwahi ati rent sijui nini, oh, haitokeni kwa hii shamba metre. Hakuna trespassing. Leo tuko hapa legally. Unasikia venye tuna match. After finishing with Pablo, vile ametueleza, wengi hujiuliza na Gwan yeye run errand zake aje, mpilika pilika, ona leo amekuja Matuu, mara mainge ya Western kidogo, mashughuli zake hapa na pale, sijui ndio mashow, sijui ndio nini nini. Kumbe kuna dere wake nasikia mnoma sana. Hebu leo ajiintroduce hata yeye pia tumjue. Atuambie anaitwa nani? Hi bro.
Hi, hi bro.
Unasemaje?
Poa sana.
Ah, Moha, mimi hata siwezi taka hata jiintroduce.
Eh, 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 eh.
You are my best friend. Najua unaitwa Moha. Moha, hebu tell me something.
Mi naitwa Moha, jina yangu ni Moha, lakini jina ya nyumbani naitwa Ahmed ya. Origin yangu mi ni Muhindi kusema ukweli. Nimekuwa na RasGwan kutoka kitambo sana, tumepatana for long time na tumekuwa na relationship nzuri. We were friends, friends, friends. Sasa paka imekuwa we are now like brothers and one family.
Wow.
Yeah. Na me am his driver, huwa namdrive everywhere mahali anataka kuenda.
Yes.
Anywhere, anywhere, anywhere.
True, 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 true.
Yeah.
Wow.
So right now nimemleta kwa his land hapa in Matuu ya Ukambani and we're having a chill kidogo in the garden hapa tukikula upepo and it's a good atmosphere.
Wow. Yes, I can see.
The nature is very good and you relax.
Yeah. Yes, Moha.
Yeah.
Thank you, thank you, thank you. You know, guys will ask, hey, yani huyu jamaa, huyu jamaa ni Pandre.
Yeah.
Na huyu jamaa ni Mwafrika. Yaani sasa nilipatanaje bro? Hiyo collab ilikuwa aje? Yaani ukapenda huyu mzee, hiyo collab ukakuwa dere wake. You know, it's not that easy.
Kweli.
Yani sometimes you kwa the other way round. Yani wewe yeye ndiye alikuwa dere wako. Yani venye watu wanafikirianga yani. Lakini hapa mmejaribu kuua ile kitu itwa nini? Racism.
Yes.
Unacheki ni aje?
Yes. Sasa
Yani hapa ile ukabila wa rangi.
yeah.
Yani hiyo, yani unajua ile ubaguzi wa rangi mmeitoa kabisa.
Yeah. Yeah.
Mimi napenda hiyo collab yenu sana sana sana.
Ah, thank you so much.
Yani
Sasa ile kitu ilifanya tulikuwa mtaa moja ya Westlands
Ile ndio magari
Yes.
na huko ndo tulipatana na RasGwan.
Yes.
Sasa hapo ndo ile urafiki yetu ilianza kulingana na ile heshima tumepeana na RasGwan ni mtu mzuri sana, ana clean heart.
Aha. Very true. Very true. Very true. Very true. Very. Hebu tueleze swali, nikuulize swali moja.
Sawa. Yeah.
Nini tu kitu moja unajua nzuri yenye watu wajui about Prophet Gwan? Yenye hata wewe watu wakisema yeye ni hivi utakataa usema ah, hiyo ni uongo, ambayo utamsimamia mpaka kotini, ya kitu ambayo unaweza simsimamia akitajwa, yani ikitajwa kitu gani unajua yenye watu wajui nzuri moja? Hebu tueleze tu, tuibie siri moja. Jue kitu moja tu yenye unafanya wewe kila siku na mnakaa naye.
Kitu moja tu naweza sema. Ah, ni kweli. Kitu moja naweza kuambia. Gwang ni mtu wa ako na humanity. Humanity inamaanisha ako na ubinadamu.
Yes.
Sawa? Alafu ni mtu roho safi sana na ni mtu anaelewa watu wakiwa na shida na
Yes. Yes.
Hizi ngapi?
nini.
Tatu.
Hata hivyo ndo venye tulipatana juu mimi nilikuwa na shida na akanisaidia na ndio maana tuko hapa mahali tuko na yeye sahii.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ile kitu najua Gwang, ile watu hawajui, yeah, he is a supporting guy and he is a very good person, roho safi.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Wow.
Yeah, hiyo ndo naweza sema
Ndio hiyo sasa, parting shot yenyewe amesema Gwan ni mtu roho safi. That's why many people follow Gwan.
sana.
Gwan ana marafiki wengi. Mi personally nimekuwa rafiki wa Gwan personally. About wacha hata mambo ya usanii, before anything I was Gwan's best friend toka kitambo. Gwan ana roho safi, hiyo ndio sababu watu wanamfuata sana, vitu Zake zinafunguka. Yani ni ngumu sana utasikia Gwan kwa shida yote ama amekosea mtu, ametukana na mtu, ni ngumu. Gwan tunamtambua RasGwan the Prophet. Dere wake ameprove Moha mwenyewe. Gwan, leo imekuwa day fiti sana.
Yeah. Bana bana, leo ni day poa.
Hapa base tumekaa fiti sana, naona wenyewe jo, yani unakaa poa, yani moja that breeze, hakuna kusumbua na mtu, kuna makelele, nasikia tu kelele za ndege.
Ndio hiyo sasa. Bana bana bana.
Tuambie kitu moja Gwan.
Unajua nini? Wacha niwaambie wasee bana, saa zile unaishi, hebu jaribu kung'ang'ana, unajiwekea kakitu, ujue siku moja utazeeka, na ukizeeka utapumzikia wapi?
Hata sema kitu chini. Aha. Ah, ndio hiyo.
Uzeeni, unaona?
Ndio,
Ndio hapo nilikama hapo na ako ka idea yenyewe chukua kasheki design ile nikizeeka, kuna mahali nitatulia, unacheki.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Kweli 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 kweli.
Ni kabisa.
Mmesikia my guys, ukizeeka utapumzikia wapi? Jiulize hiyo swali. Hiyo ndio Bwana alipiga hesabu.
Sasa uko na nguvu, unajua sasa uko na nguvu, unaweza hustle, unakimbizana na wasee nini nini, lakini kuna time itafika huna hiyo nguvu.
Eh? You can hustle, eh? Ndio hiyo.
Tuboi tutakuwa tumezaliwa tungine tudenge tungine, unacheki, hauna nguvu, hiyo time utakuwa wapi?
Aha. Wow.
So jaribu kuwa hard na ukipata ka kitu weka kiasi, kula kiasi, hiyo ndio itakusaidia kufanya ka kitu kama haka.
Kweli, kweli, kweli.
Kila mtu wote anaweza, ama ni
Kweli, kweli.
Kweli kweli kweli
uongo tile?
Na nimeona naweza taka kuuliza huyu jamaa wetu Uti hapa.
kweli, kila mtu anaweza.
Tile,
Kweli namjua ni engineer, nishaimuona akifanya kazi mzuri.
huyu ni human.
Huyu human huyu. Amefanya fanya kazi na nimeona akifika hapa naona kuna kitu kale.
Huyu ni human.
Unajua ukiona dalili ya mvua nini?
Engineer, eh.
Mawingu.
Mawingu. Sasa ukiona mawingu unajua kunaenda kunyesha. Kwa hivyo ukiona engineer anaingia kwa shamba akiangalia mtu wa kupima shamba, unaanza kujiuliza hii shamba iko na shughuli gani? Hii inataka kufanyiwa mambo gani? Hata vile huyu engineer namuona hapa hivi bwana Oti, huyu namuelewa kazi yake. Labda anaweza tueleza uhusiano wake leo mkafika nyumbani kwa Gwan. Tueleze Oti, habari ya leo?
Poa sana, nashukuru sana Ngwiza.
Aha. Kweli?
Kama ulivyosema, mandhari hapa kwanza imenibamba.
Ndio hiyo.
Unajua tuko away from the noise, ile tumezoeaga daily.
Ndio hiyo sasa. True, true, human.
Alafu tena bro ametukaribisha home.
Bana.
Home.
Unaona?
Home, home.
Wewe unadhani nafilaje?
Ati?
Eh?
Ah, yeah.
Ah, bado hapa hivi yenyewe, hapa yenyewe bado anaweza kufanya mambo ile mbaya sana, unaona?
Kwani ile maidia tulikuwa tunabongaga mambo ya manini maganji zikipatikana ati tunaweza weka kariabu hivi, sijui huyo msee si amekuambia
Ma development.
Ndio hiyo.
Kasenta hivi hapa tunataka design ile, yani tuweke kasenta, unaona, pali katajipa tu, si tulikuwa tumebongaga
Na ni hiyo maneno hiyo. Kweli. Kwa hivyo hiyo mpango ndio mnaipangia.
Tulikuwa
Kweli.
uongo, tulikuwa
tumebonga, sasa unajua bado unajua kitu imenibamba ni kitu moja, unajua haujanipatia nafasi. Vitu mob hapa hivi zitafanyika.
Kweli.
Ndio kitu najaribu kumaanisha juu tuko kwa we already tushaanza, si ati tuko kwa we tushaanza.
Kweli.
Ni ile unajua lazima uanze na step moja, unaona?
Ndio hivyo.
Hauwezi anza kutembea na miguu zote mbele, unaanza na ya left na already tushaanza, si ati nini.
Ndio hiyo. Very true. Kweli.
Hapa tumekaribisha mtu yote ambayo anataka kuja akuwe na peace of mind. Eh? Unaona? Ukitaka ku change lazima pia kuwe na environment ile imekubali.
Kweli.
Na mali kama hapa ni poa, unaona?
Ndio hivyo.
Hapa hivi unakaa tushughuli shughuli, unaona eh?
Ndio hivyo.
Shughuli mbili tatu, mbuzi nini eh?
Right,
Kitu na
Inakupatia ile moral, unacheki eh?
right. Kweli, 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 kweli.
Unajua hata au change ni bado inakuwa ni ngumu kidogo.
Yes.
Sasa unaona vile nimekaa hapa hivi eh?
Ndio breeze.
Mimi unajua sikuwa najua inaweza kuwa mali kama hapa.
Imagine. Huko imagine hata mimi nimeshtuka.
Nilikuwa
All the way from the street, Westlands.
Ala.
Mtu ambaye amezoea kukaa street, kulala kwa street. Alafu utafikiriaje tena ununue shamba mali kama huku? Ai, mtu anashangaa kwani huyu jamaa alikuwa na akili gani? Kumbe watu wanajuanga vitu na sisi hatujui.
Ndio nasikia wisdom jo.
So ukikaa na mtu, kwa hivyo ukikaa chini uko unapiga hesabu every time, ama vipi?
Kweli kweli kweli.
Sababu Prophet Gwan mali ametutoa, that's gone. Ah, nimeona tumetoka mbali hadi hapa.
Tumetoka mbali kabisa kabisa.
I cannot believe it. I've seen me, I've witnessed Prophet Gwan, RasGwan where he's coming from, na mali anaenda na mali amefika saizi. Aki, I tell you guys, it's a very long, long, long journey. Si rahisi.
Haijakuwa rahisi kwake naye kufika hapa, na namwombea Mungu ampeleke hivyo akienda akiendelea kabisa. That's what we're praying for him. Let's go on.
Si ngoma, niko na ngoma, msisahau mimi ni msanii. Niko kwa YouTube, naweza ni follow kwa Twitter na kwa Instagram. Pia ndio hiyo kwa TikTok mfollow, kufollow bana, At least ndio tuweze kuelimishana.
Kufollow. Yes, RasGwan. Yes, RasGwan, kabisa.
Kusapotiana.
Exactly.
Na tunawashukuru sana vile mnaendelea kusupport hiyo nini. Na muendelee hivyo. Na God awa bless tu sana. Hapo sawa.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Poop. Now what we are saying that leo Sunday imeweza.